Ulivyowahi kukuta kanda mbili chafu tu imekatikia mlangoni ukafikiri kawaida. Ninasema sio kawaida. Uchawi ni vitu asilia na huwezi ukagundua kwamba hiki kitu ni uchawi. Wanaweza kaleta mti tu mdogo akaweka mlangoni ukafikiri kawaida, kumbe ndo unapambana. Na ukipambana na uchawi hauwezi ukashinda. Ni mpaka una Yesu Kristo ambaye jioni ya leo ninamhubiri hapa. Ni mpaka utembee na Yesu ambaye mahali hapa ninamleta kwako. Ni mpaka utembee na Yesu ambaye alishinda kifo na mauti, Yesu ambaye anashinda mapepo, Yesu ambaye anashinda majini. Hata kama kuna uganga, lakini likitangaza jina la Yesu lazima uganga uyeyuke, lazima uchawi uyeyuke. Yesu pekee, matendo yake ni ajabu. Haleluya, ni ajabu. Tulikuwa hatuwezi, yani ukiamka asubuhi kabla hujatoka mlangoni kule Sumbawanga unakuta mtu anakatisha njia, asema fulani apite kwanza, maana juzi ulisikia fununu kwamba naye ni mchawi, kwanza apite kwanza. Tulipookoka hata kabla hajapita, sisi tunasimama hapa, sisi ni Bwana wakubwa, maana tuliyembeba ni mkuu kuliko aliye katika dunia hii. Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko mashetani, aliye ndani yetu ni mkuu kuliko waganga wote, nasema ni mkuu kuliko mapepo, aliye ndani yetu ni mkuu kuliko bibi yangu, nasema ni mkuu. Jina lake Yesu Kristo aliye hai, aliyeangikwa msalabani upone. Na jioni ya leo inasema ni mkuu, anatenda miujiza. Alitembea juu ya maji, watu wakashangaa, wakafikiri ni mzimu, maana wanajua mizimu tu ndio inashangaza. Hapana, mizimu inapiga saluti kwa Jehova ambaye ninamhubiri hapa. Haleluya! Nasema wachawi wanapiga saluti alipotenda miujiza, wakasema ni mzimu. Haleluya, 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 haleluya! Wanajua ni mizimu. Unajua, unaweza mkakusanya majini mkajaza kwenye dini mkafikiri mmemaliza. Hapana, hizo nguvu za uchawi tu. Akiingia mtu mwenye upako wa Roho Mtakatifu kama Filipo alivyoingia pale Samaria, mapepo yalisalende akakimbia. Nami ninasema kama kuna mapepo katikati ya maisha yako yatasalende, atakimbia. Yesu ni mwanaume, Yesu anatosha, Yesu anaponya, Yesu anainua, Yesu ni Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya! Nasema haleluya, nasema haleluya. Kanipa punda nikabebe mihogo. Mimi nafikiri natembea na punda, kumbe hamna. Shetani ni mkorofi, lakini palipo na jina la Yesu Kristo, hata kama kuna giza totolo, hata kama hakuna mlango wa kutokea, hata kama miiba imewekwa njiani kwamba ukikanyaga unakuchoma, alafu unabaki na sumu mpaka unakufa. Mimi ninasema hiyo miiba utakanyaga itakuchoma, lakini hautaona sumu wala chochote. Akutegulia mitego yote, aukomboa uhai wako na kaburi. Na ndio maana tunaokoka. Hata jioni ya leo mitego yako itateguliwa, walioweka barabarani kwamba utanaswa na maisha yako, kwamba utanaswa na watoto wako, ataitegua yote, maana Yesu yuko hapa. Haleluya! Piga Yesu makofi mengi na vigelegele. Nataka niombe na watu. Naomba mliosimama na mliokaa huko mbali, sogeni hapa. Nataka niombe na watu ili tuondoke kwa amani na kwa busara na nguvu za Bwana zikaonekane. Ukimtibua shetani ni sawa na kisima. Kisima kinachoonekana yani kisafi, ukitibua kidogo huwa kinachafuka mpaka huoni maji yana rangi gani, kinachafuka. Ukimtibua shetani anajipanga huko nje. Biblia inasema wako mbwa mwitu.